Sema, e Bwana Yesu, nayatoa maisha yangu kwako.
Ee Bwana Yesu, nayatoa maisha yangu jioni ya leo.
Jioni ya leo nimesikia habari njema ya Injili iletayo wokovu kwa kila aaminie.
Nimesikia habari ya Injili iletayo wokovu kwa kila aaminiye.
Injili ni uzima wangu.
Injili ni uzima,
Injili ni wokovu, kwa maana imeandikwa, Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie.
Injili ni wokovu, kwa maana imeandikwa, Injili ni uweza uletao wokovu kwa kila aaminiye.
Ee Bwana Yesu, nayatoa maisha yangu kwako.
Ee Bwana Yesu, natoa maisha yangu kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe dhambi na makosa na kila aina ya uovu niliyokutenda.
Naomba unirehemu, naomba unisamehe dhambi na makosa na kila aina ya uovu niliyokutenda. E Bwana, jioni ya leo naja msalabani pako.
Ee Bwana, jioni ya leo naja msalabani, mimi mwenye dhambi nimekutenda dhambi, kufanya machukizo mbele za uso wako na madhabahuni pako.
Mimi mwenye dhambi nimekutenda dhambi na kufanya machukizo mbele za uso wako na madhabahuni pako, lakini jioni ya leo ninageuka, ninageuka na ukaribia msalaba na kiti cha rehema.
Jioni ya leo ninageuka, ninageuka karibia msalaba na kiti cha rehema.
Naomba ni rehemu, naomba nitakase, rehemu dhambi zangu na maovu yangu.
Naomba unirehemu, naomba unitakase, rehemu dhambi na maovu yangu, tubu kwa ajili ya maisha, jina langu lifutwe kwenye madhabahu za giza, kitabu cha liandikwe katika orodha ya kwenye kitabu liondolewe leo kwenye kila madhabahu ambazo mabwana walinimiliki, ambazo mabwana walitawala maisha yangu, walitawala nyumba yangu, walitawala walitawala uchumi wangu, walitawala kila kitu changu.
Ninatubu kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Jina langu lifutwe kwenye madhabahu za giza, kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe katika orodha ya watoto wa Mungu, kwenye kitabu cha uzima, liondolewe leo kwenye kila madhabahu ambazo mabwana walinimiliki, ambazo mabwana walitawala maisha yangu, walitawala nyumba yangu, walitawala afya yangu, walitawala uchumi wangu, walitawala kila kitu changu. Jioni ya leo Bwana Yesu, ninaomba mbingu zifunguke.
Jioni ya leo Bwana Yesu, mbingu
Jioni ya leo Bwana Yesu, ninaliita jina lako kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya nyumba zetu, kwa ajili ya vizazi vyetu, kwa ajili ya watoto wetu.
jioni ya leo Bwana Yesu.
Mbingu zifunguke leo kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Hiyo damu ya Yesu sasa hivi iwe hapa, initoe kwenye nyumba ya utumwa, kwenye yale mateso, kwenye vile vifungo, kwenye zile roho za giza, kwenye ule utumwa, kwenye yale majini, kwenye yale matambiko, kwenye ule uganga, kwenye ule uchawi, kwenye vile vilinge. Leo viniachie, sasa hivi viniachie. Kila mtu funika macho, endelea. Sasa hivi niachie yale majoka yanayonimiliki, zile roho za giza zinazotawala, zilizofunga maisha yangu. Leo ninaamuru toeka, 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 achia, ondoka pale nyumbani, kwenye vile viwanja vya nyumba yangu, naachia damu ya Yesu. Lile anga la nyumba yangu, naachia damu ya Yesu. Kwenye ule uzao wa tumbo langu, kwa ule watoto wangu, leo damu ya Yesu iwafungue. Leo uwezo wako ufungue. Ee Bwana Yesu, tunatubu leo kwa ajili ya huu mji. Yamkini babu zetu au mama zetu au ukoo wetu au vizazi vyetu vilifanya maagano ambayo ni machukizo. Leo tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kila mahali kwenye ziwa Nyasa, damu ya Yesu. Roho za matambiko achilia kabisa, toweka kabisa. Roho za vifungo achilia kabisa, toweka kabisa, kila mahali achilia damu ya Yesu. Anza maombi. Naomba kila moja.